Karibu katika habari mbalimbali na dondoo za michezo kutoka Ather TV. Ni matumaini yangu kwamba huko buheri wa afya njema na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako kila siku. Habari kubwa ambazo nimekusogezea karibu ni kuhusiana na tetesi za usajili wa vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania kujiandaa au kujinoa kwa kuanza msimu ujao wa VPL wa 2021, tukianzia kunako klabu ya Yanga. Kamati ya mashindano ya Yanga ikiwa sambamba kabisa na wadhamini wao GSM inatarajiwa kuanza kuandaa mapokezi ya kutua kwa kiungo mshambuliaji raia wa Burkina Faso Songe Yacouba. Taarifa za ndani kabisa ya klabu zimeweka wazi kuwa muda wowote ndani ya wiki ijayo wataanza kupokea wachezaji wao wapya, wakianza na Songe Yacouba ambao yupo huru baada ya mkataba wake na timu ya Asante Kotoko ya Ghana kumalizika Aprili 2020. Lakini chanzo cha kuaminika kabisa cha habari kinadai ya kwamba Yacouba alianza kuviziwa na Yanga tangu msimu uliopita baada ya aliyekuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuwasilisha jina lake kwa mabosi hao, lakini walishindwa kumpata kufuatia kuwepo kwenye mkataba wa zaidi ya mwaka mmoja na Asante Kotoko. Lakini pia klabu ya Yanga imemwekea kitita cha shilingi milioni 60 kiungo wake mkabaji mkongomani Papy Tshishimbi ili aongeze mkataba wa miaka mingine miwili pekee, ili aongeze mkataba wa miaka mingine miwili. Kama akizikataa basi rasmi wataachana naye mara baada ya kumalizika kwa msimu huu. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu ziwepo tetesi za nyota huyo kutimka Yanga baada ya kushindwana katika dau la usajili ambalo yeye amelitaka klabu yake pamoja na wadhamini wao kuliongeza kitita hicho. Mkongomani huyo ni kati ya wachezaji wanaotarajiwa kumaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, wengine akiwemo Isa Mohamed Banka, Jafari Mohamed, Said Makapu, Juma Abdul, David Molinga na Mrisho Ngasa. Taarifa zinaeleza kuwa kiungo huyo amekataa kusaini mkataba huo ya kutaka shilingi milioni 80 badala ya milioni 60 alizowekewa mezani ili asaini mkataba huo. Lakini mkurugenzi mtendaji wa GSM Engineer Hersi Said hivi karibuni amesema, tulishafanya mazungumzo na Tshishimbi na tupo katika hatua nzuri za kukamilisha usajili na mambo yakienda vizuri atasaini muda wowote. Lakini tukihamia kunako klabu ya Aston Villa, imemfukuza kazi mkurugenzi wake wa michezo Jesus Gracia Pitarch baada ya kukosa sera za usajili za klabu hiyo. Pitarch aliondoka klabuni hapo siku ya Jumatatu, ikiwa ni siku moja baada ya timu hiyo kufanikiwa kusalia katika ligi kuu ya England baada ya kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya West Ham. Ifahamike kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Dean Smith alihakikishiwa kibarua chake na kuahidiwa kiasi cha fedha kwa ajili ya usajili, ingawa klabu ilishaanza kufanya tathmini ya msimu uliomalizika na mikakati ya msimu ujao. Smith ndiye alipendekeza usajili wa Tyrone Mings na Tom Heaton ambao walikuwa na matokeo chanya katika klabu hiyo. Katika majira ya kiangazi, Villa ilitumia kiasi cha pauni milioni 140 katika usajili, huku Pitarch akiwa ndiye aliyehusika katika kuleta wachezaji wakiwemo Wesley Morris aliyenunuliwa kwa ada ya rekodi ambayo ni pauni milioni 21, Matt Targett, Douglas Luiz, Marvel Nakamba na Mbwana Samatta. Pitarch pia alihusika katika usajili wa Mohamed Trezeguet, raia wa Misri ambaye alifunga mabao matatu katika mechi chache za mwisho zilizoinusuru Villa kuporomoka daraja. Si taarifa nzuri kwa nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta ambaye tangu asajiliwe kwa ada ya pauni milioni 8 kutoka KRC Genk katika dirisha la usajili la mwezi Januari mwaka huu amecheza mechi 16 na mashindano yote na kufunga mabao mawili tu. Hivyo kwa taarifa hiyo huenda ikawa sio hali nzuri kwa Mbwana Samatta kubakia pale Aston Villa, lakini yeye amenukuliwa kudai kwamba ataendelea kusalia Aston Villa ingawa kukiwa na tetesi mbalimbali huenda akahama katika Aston Villa na kuhamia katika vilabu mbalimbali. Hizo ni habari ambazo nimekusogezea karibu kutoka hapa Ather TV. Nikukumbushe tu kwamba kama bado haujasubscribe, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu na kisha gusa alama ya kengele hapo ili uendelee kuwa wa kwanza kuyapata yale makubwa ya kiburudani na michezo na siasa na mengine mengi kabisa. Mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa. Bye bye.